Hello, mambo vipi? Hope mko poa kabisa. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakuletea stories mbalimbali ambazo zimeweza kushika headline mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo utakuwa na mimi Rise Jenny, na kama bado huja subscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Leo tutapiga story mbalimbali. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mr. Pimbi. Baada ya video hii, make sure una like, kucomment pamoja na kushare. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Naam, naam. Ah, long time not seen you.
Ya, ilikuwa kipindi kidogo kigumu, lakini sio kigumu sana.
Mambo ya lockdown na nini, lakini
Ya, naona sasa hivi umerudi namna fulani hivi umenawiri.
ani si unajua kulala ndani shida tena.
Familia imeweza kuenjoy lakini.
Yes.
Okay, sasa bana, siku ya jana Chino kwenye ukurasa wake wa Instagram alimtambulisha Mama Amina rasmi kwamba amemuingiza One Man Gang. Zimekuja comments nyingi tofauti tofauti, wapo ambao wamefurahia, lakini pia kuna ambao wamekuja in a negative way.
Yeah.
Kwanza swala la Chino kumsign Mama Amina, wewe unaliongeleaje?
Mimi nadhani katika wasanii ambao kiukweli wanapaswa kupongezwa. Mi nadhani kwanza kwa wasanii ambao wanapaswa kupongezwa ni pamoja na Chino Wanaman. Nitakwambia kwa nini. Watu wengi sana huwa wanawakimbilia watu fulani hivi ambao huwa tunaamini ama watu huwa wanaamini na jamii inaamini kwamba hawa sio mzigo. Kumradhi, naongea kwa kauli hii, at least watu wanielewe. Lakini ukiangalia since Chino ameanza kukamata mikono vijana wenzake, anakamata vijana ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine wengine wanaona hawana talent ndani yao, wengine wanaona ni wasanii ambao hawapaswi kushikwa mkono, wengine wanaona ni wasanii ambao hawapaswi kusainiwa katika lebo yoyote. Lakini Chino amekuwa akijitokeza na kuapprove watu wrong, kwa maana kwamba kuwasaini hao wasanii na baadaye watu wakasema hapo Chino amepuyanga. Lakini end of the day tunaona vijana wanaendelea kufanya kazi vizuri. Mmoja hapo ni Mdogo Sergeant. I think kama unakumbuka wakati Mdogo Sergeant vita yake pamoja na Dogo Pattern, watu wengi walikuwa upande wa Dogo Pattern.
Yeah.
Na Mdogo Sergeant amepokea message ambazo hazikuwa nzuri kwake, comment na nini. Lakini Chino yule ndo akaenda kumshikilia, ambaye anapigwa mawe na wananchi ama jamii. Leo tunazungumza vitu vingine kabisa. Mdogo Sergeant moja ya vijana ambao wanafanya vizuri na wamekuwa na maisha mazuri ni pamoja na Mdogo Sergeant, na ni kupitia record label ya One Man Gang chini ya mwanamuziki Chino Wanaman. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwa namna ambavyo Mama Amina ametrend, kama angekuwa ni msanii mwingine ungeanza kusikia watu wanamuhusisha na WCB, ungeanza kusikia watu wanamuhusisha na Konde Gang, ungeanza kusikia watu wanamuhusisha na Kings Music na mameneja wakubwa wakubwa. Ndivyo ambavyo tungeona. Lakini hakuna mtu anayemuhusisha Mama Amina na record label kubwa wala mameneja wakubwa. Ghafla amejitokeza Chino Wanaman, amemshika mkono. Kiukweli, moja ya watu ambao wanafanya kazi kubwa sana katika jamii ya kuwashika vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana si watu wa kushikika, lakini Chino anawashika mkono na kuwaaminisha jamii kwamba hawa watu nyinyi ambao mnaona hawana talent, mimi ndani yangu naweza nikaona vipaji vyao na nikawashika mkono na hatimaye tukapata riski, na ameshatuonyesha kwa kupitia kwa Mdogo Sergeant. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni mapema sana watu kukomenti hicho wanacho comment kupitia kurasa mbalimbali, kwa sababu nimeona kuna watu wamecomment mpaka wanasema Chino bora ungempa mtaji akafanya biashara, huyo Mama Amina akakanga vitumbua, chapati, akauza genge, akauza duka, ukamfungulia cherehani kuliko kumuingiza huko kwenye muziki wakati hana kipaji cha muziki.
Okay, Hapo hapo ulipozungumzia kwamba watu wanasema apewe mtaji kulingana na hali ya Mama Amina jinsi ilivyo. Kuna baadhi ya watu wamesema like Mama Amina angewekwa kwenye upande mwingine kwa sababu kwenye industry ya mziki na jinsi ambavyo Mama Amina yupo kwenye mziki anakuwa hafiti.
Yes.
Watu wengi wamekuwa mashabiki wa Mama Amina as fan, yani wanamchukulia kama yes, ndo wanavyomchukulia.
Kama comedian.
So Chino ambavyo amekuja amemweka kwenye record label yake, watu wameipokea hii kitofauti, wanasema like angetakiwa hiyo nguvu ambayo amekuja kuitumia kwa Mama Amina, at least angeendelea kuiwekeza kwa Mdogo Sergeant, at least afike mahali fulani watu waanze kuona achievement kubwa kwa Mdogo Sergeant, kwa sababu Mdogo Sergeant ni kama bado hawajaona hizo achievement ambazo wanategemea wazione, labda awe amefika sehemu fulani, alafu amekuja tena amemsign Mama Amina.
Umeuliza swali zuri sana. Kwanza, hakuna mtu ambaye duniani amezaliwa ukasema huyu amezaliwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Wote huwa tunasubiria kuona kipaji cha mtoto ndo tukajua huyu kipaji chake ni mpira, huyu kipaji chake ni kuimba, huyu kipaji chake ni ususi. Sasa kuna mtoto unaweza ukamwangalia hivi ukamwona huyu kipaji chake ni kuimba, kumbe kipaji chake sio kuimba, kipaji chake ni uigizaji. Mimi nakutolea mfano hai, Rising Jenny. Muangalie mfano bora kwa huyo huyo Chino Wanaman ambaye tunamzungumzia hivi sasa mimi na wewe. Hakuonekana kuwa na kipaji cha kuimba. Na kama mtu ungemwahi mapema ukamuuliza, do you think Chino Wanaman anaweza kuja kuwa mwanamuziki mkubwa na akawa tishio? Hakuna mtu angekuelewa. Lakini as we are talking right now, huwezi kunitajia top 10 ya wanamuziki wanaosumbua Afrika Mashariki ukaacha kumtaja Chino Wanaman. Ni mmoja wa wanamuziki wakubwa na wana vipaji vikubwa. Sasa sometimes kwa sisi macho yetu na fikra zetu tunaweza kumwangalia Mama Amina tusione ndani yake kama kuna kipaji. Lakini kwa nini Chino ameamua kwenda kumsaini? Tafsiri ni kwamba Chino kuna kitu amekiona ndani kwa Mama Amina, yuko nacho na anajua namna gani ambavyo yeye atamswitch mpaka tumuone Mama Amina ni mwanamuziki. Mimi nakutolea mfano hai. Watu wengi waliamini Mdogo Sergeant hana kipaji cha kuimba. Tena kuna kipindi akiimba sauti yake ilikuwa inakwaruza. Na ndivyo ilivyo, sauti yake kuna muda inakwaruza. Watu wengi walisema hana kipaji cha kuimba kwa sababu kwanza hana sauti nzuri. Lakini leo tunavyozungumza, yale makosa ambayo watu walikuwa wanamkosoa au makoseo yamejificha tena. Hatuzungumzi tena Mdogo Sergeant kwamba hana sauti nzuri. Sasa hizi tunazungumza Mdogo Sergeant ni mmoja wa wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni namna tu ya kumswitch mwanamuziki mzuri, na hivyo vipaji wamepewa watu wachache, na moja ya watu ambao wamebarikiwa vipaji vya kuona ni mtu gani ana kipaji, lazima tumpe maua yake Chino Wanaman, kwa kuanzia kwa Mdogo Sergeant mpaka sasa kwa Mama Amina. Mimi naamini kuna mziki ambao Mama Amina akiuimba pamoja na watu namna unavyo comment wataupenda, kwa sababu we all hatukumjua Mama Amina kupitia kitu chochote zaidi ya mziki wake.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna tu yeye Chino kujua namna ya kumswitch vizuri. Kuna mtu anaitwa King Crazy GK, alikuwa na kigugumizi cha kupindukia, lakini when it's come yuko studio ulikuwa unasikiliza mashairi mazuri, Simba wa Afrika leo unasikiliza Amazao Amazangu, Koma Nao, lakini ni mwanamuziki ambaye alikuwa na kigugumizi kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani tusitoe hukumu mapema, tumpe muda. Yeye Chino si mjinga kwenda kumsaini Mama Amina, kuna kitu ndani yake kikubwa amekiona. So tumpe muda, tuangalie, tusihukumu mapema. Na sisi kama Watanzania tunapaswa kumsapoti kile Chino alichokifanya. Kama unamsupport kile alichokifanya, maana yake tutakwenda kumsapoti Mama Amina, tutakwenda kumsapoti Mdogo Sergeant ili waweze kufika mbali.
Okay, hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi. Wewe unawaza nini kulingana na huu usajili ambao Chino ameweza kuufanya kumuingiza Mama Amina Wana Man Gang? Unawaza nini? Niachie komenti yako hapo chini. Pia usisahau kulike pamoja na kushare, na kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.